Tuendelee sasa na sehemu ya pili ya jinsi ya kuswapu tokens kwa kutumia njia ya kununua au kuuza tokens kwa bei ya sokoni. Kama kawaida, hii ni video ya mwaka 2026, ile 2025 unaweza ukafuta au katupa uvunguni. Hatua ya kwanza sasa utakuja kuseti hapa testnet, maanake utaondoa Pi mainnet, utakuja kuseti Pi testnet kwa sababu hapa tuko kwenye majaribio, ila tungekuwa kwenye open mainnet maanake tungeacha hivyo hivyo. Baada ya hapo sasa unakuja kubonyeza hii sehemu iliyoandika tokens. Hasa kabla sijaendelea mbele, nikumbushe kwamba hii njia tunayoenda kutumia kuuza au kununua tokens, maanake tunanunua au kuuza kwa bei hiyo hiyo utakayoikuta sokoni. Hii njia ya leo hii tunaenda kuiangalia ni tofauti na ile njia ambayo tuliangalia siku ile. Ile njia yenyewe ulikuwa unanunua au kuuza token kwa kutega bei. Mfano, kama ulikuwa unataka kununua token, ulikuwa unauagiza mfumo kwamba labda token fulani ikishuka hadi bei hadi hii hapa, naomba uninunulie. Ulikuwa unauagiza mfumo. Au hii token itakapopanda hadi bei hii hapa, naomba uniuzie. Ile siku ulikuwa unauagiza mfumo. Sasa kwa hii njia ya leo yenyewe hii tunaenda kununua sisi wenyewe, hatuagizi mfumo, na tunanunua kwa bei hii hii tutakayoikuta sokoni. Hatusubiri ishuke kwanza ndo tununue, au hatusubiri ipande kwanza ndo eti tuuze. Hapana, tunanunua au kuuza kwa bei hiyo hiyo tunaikuta sokoni. Sasa hatua ya kwanza unatakiwa kufanya, utakuja hapa kwenye more tokens uitafute hiyo token yako unayoitaka. Kwa hiyo sasa ukibonyeza hapo, tusubiri sasa ina search. Yes. Utaendelea kushuka huku chini ili uitafute token. Ukiikosa maana utakuja kubonyeza kwenye sehemu imeandika next, unaweza ukabonyeza hapa. Haya, baada ya hapo sasa ukiona huioni, unaweza tu ukaja hata kusearch hata hapa. Haya, leti mimi ngoja ni search, kuna token moja inaitwa Cyber. Yes. Token yenyewe bila shaka ni hii hapa. Kwa hiyo nitakuja kuifungua. Hey. Sasa kitu cha kwanza ngoja tuichunguze kwanza, tuangalie bei yake kwanza. Cyber moja inauzwa kwa Pi 0.12 na kadhalika. Ngoja tujaribu kuangalia liquidity yake. Inaposema liquidity manake ni jumla ya Pi ambazo zimewekezwa kwenye hii tokens. Jaribu kuangalia liquidity yake ni zimewekezwa Pi hizi hapa. Haya, tukijaribu kuangalia locked supply, idadi ya token zilizolokiwa ni Cyber milioni 3 na pointi. Haya, tukija kuangalia hapa kwenye market cap. Sasa ninaposema market cap maana yake unachukua hii bei ya token unazidisha na idadi ya token zilizopo, yani unazidisha na hii total supply, idadi ya token zote ambazo wamezitengeneza, ndio tunakuja kupata hii market cap. Circulating supply maanake ni zile token ambazo zimegawiwa tayari, ziko kwenye mikono ya watu zinazurura zurura, ndio hizi kiasi hiki hapa. Total supply hapa, yani hii total supply maanake ni jumla ya idadi ya token zote ambazo zimetengenezwa, ndio hii total supply. Anyway, sasa sisi huku hapa tuhusu, sisi tunakuja kuangalia jinsi ya kununua au kuuza token kwa njia ya kutega bei. Sasa kabla kwanza hatujaja kwenye sehemu, hakikisha kwanza ume enable hii token, yani umeenda kuiwashia icon. Haya, kwa hiyo utakuja hapa utapagusa. Sasa kabla hatujawasha hii icon, nikumbushe kwamba siku tukiingia kwenye open mainnet usiwashewashe tu ya icon bila sababu, kwa sababu unaona kuna makato. Ukiwashawasha bila sababu utakatwa katwa. Kwa hiyo nashauri uwashe hii icon ukiwa na sababu. Mfano hiyo token unataka uitumie kununua bidhaa ndo uje washe icon. Ila ukiwashawasha tu kila token unaiwashia, maana yake utakuwa unakatwa katwa hiyo 0.02, 0.01 test pi, nani pi. Haya, tuje sasa hapa tu confirm. Haya, tusubiri kidogo. Haya, sasa ukishamaliza sasa unaweza ukaenda moja kwa moja hapa ukaswap, au unaweza ukabonyeza huu mkasi ukarudi nyuma kuitafuta upya. Yes, sasa ngoja tuje hapa kwenye tokens, tunaenda kuitafuta upya, ila kama ungetaka ungeendeleza tu pale pale. Sasa ngoja nije hapa ni search token yenyewe inaitwa Cyber. Yes, token bila shaka hii hapa. Kwa hiyo Nitaibonyeza, naenda kuinunua au kuiuza kwa bei ya sokoni. Bei ya sokoni tuliyoiona ya Cyber ni hii hapa, hii ndio bei ya sokoni. Umeona Cyber moja ni sawa na Pi 0.12. Hiyo ndio bei ya sokoni. Kwa hiyo tunaenda kuinunua au kuiuza kwa bei hiyo hiyo iliyopo ya sokoni. Kwa hiyo nitakuja kubonyeza hapa kwenye buy or sell. Hii ndio sehemu ya kuinunua au kuiuza hiyo token. Kwa hiyo nikipagusa hapa, wataniletea sehemu mbili. Sasa njia ambayo tunaenda kuitumia leo ni hii at the market price, yani tunaenda kuinunua au kuiuza kwa bei hiyo hiyo ya sokoni. Ile njia tuliyoangalia siku ile ilikuwa ni hii ya sasa huko nisizungumzie kwa sababu tushaijadili, tutumie hii ya sokoni. Kwa nitapafungua hivi. Sasa kabla sijaendelea nikumbushe kitu kimoja. Ile token ambayo unataka uinunue inatakiwa ikae hapa juu kwenye upande wa buy. Hapa si nimeeleweka? Ile token ambayo unataka uinunue inatakiwa ikae hapa juu kwenye upande wa buy. Haya, ile token ambayo tayari umekwisha nunua unayo na unataka uiuze inatakiwa ikae huku chini kwenye upande, unataka uiuze, si ndio hivyo? Inatakiwa ikae huku chini kwenye upande wa sell. Naomba nirudie tena. Ile tokeni ambayo tayari unayo sasa unataka uiuze inatakiwa ikae chini huku kwenye upande wa sell. Haya, bila shaka hapa tumekwisha elewana. Twende kwenye kitu kingine kinachofuata. Haya, sasa unapokuwa unataka kuinunua tokeni, kwa mfano labda nataka ninunue hii Cyber hii, unaweza ukajaza hapa. Hii hapa ni sehemu ya kujaza kiasi cha Cyber unachotaka kununua. Halafu hii sehemu ya chini ni sehemu ya kujaza kiasi cha Pi unachotaka ukitumie, ukiuze ili upate hizi Cyber. Sawa? Haya, kwa mfano kama mimi hapa nikiweka Pi, nikiweka labda Pi 5, kwamba labda mimi nataka niuze Pi 5, na ndio maana hapa nimekuwekea sell. Unaweza ukaamua ngoja mimi niweke hapa, nataka niuze Pi 5. Unaweka hapa Pi 5. Haya, sasa kama unataka usell hizi Pi 5 utapata Cyber ngapi? Maana yake sasa utakuja kubonyeza hiki kiulizo. Yes. Ukikibonyeza baada ya utakuja kubonyeza hapa kwenye huu mkasi. Yes. Kwa hiyo ukiuza hizi Pi 5, ukizisell sawa, hizi Pi 5, maana yake unakuja kupata Cyber 41.29 na kadhalika. Hapa sijui kama tumeelewana. Sawa, kama nilivyosema unaweza usijaze huku au ukajaza huku. Kwa hiyo ngoja nifute. Haya. Haya, unafuta tena na huku juu tena huku. Haya, kama nilivyosema pia hapa juu ni sehemu ya kujaza idadi ya tokeni unazotaka uzibuy. Idadi ya tokeni unazotaka uzinunue. Kwa mfano hapa hapo unaweza ukajaza, mimi nataka ninunue labda Cyber ngapi? 40. Sasa hizi Cyber 40 hizi ni ukizibuy itatumika Pi ngapi? Yani zitakatwa Pi ngapi au ni Pi ngapi ambazo unatakiwa uwe nazo? Maana utakuja kubonyeza hiki kiulizo. Utakibonyeza. Baada ya hapo utabonyeza huu mkasi hivi. Yes. Kwa hiyo sasa ili nipate hizi Cyber 40, maana yake natakiwa niwe na Pi 4.84 na mapointi point. Yes. Kwa baada hapo sasa utakuja kubonyeza hapa kwenye preview. Yes. Kwa sasa tunaenda sasa kuuza hizi Pi. Baada ya hapo utakuja kuconfirm swap, unabonyeza hivi. Yes, tusubirie. Yes. Hapa tumefanikiwa sasa. Kwa hiyo unaweza ukabonyeza confirm. Haya, hapa tumezibuy hizo nini, hizo Cyber tumezinunua. Sasa ngoja sasa nibonyeze huu mkasi. Sasa tuende tuangalie jinsi ya kuziuza hizo Cyber hizo. Yes, tubakie hapa hapa kwenye Cyber hii, tubakie hapa hapa. Kwa hiyo tuje tubonyeze hapa kwenye buy or sell. Hii ndio sehemu ya kununua au kuuza. Kama kawaida ngoja tuje tuziuze kwenye bei ya sokoni hiyo hiyo. Tumekwisha inunua tayari, sasa tunaenda kuiuza hiyo Cyber hii Cyber hii. Tunaenda sasa tunataka tuiuze. Kumbuka nikumbushe tena, nimesema hivi, ile token ambayo unataka uiuze inatakiwa ije ikae hapa kwenye upande wa sell hapa. Sawa? Kwa hiyo hii Cyber ndio tunataka tuuze, kwa hiyo inabidi tuishushe huku. Kwa hiyo utakuja kubonyeza Hivi vishale hivi utavigusa tu kama hivi. Yes, tayari imeshuka, hii hapa imeshuka. Kwa hiyo hii Cyber ndio tunataka tuisell, tunataka tuiuze tupate nini? Tupate Pi. Yes. Sasa unaweza ukaweka kiasi. Sasa kwanza inabidi tuangalie tuna Cyber ngapi kwanza. Ukitaka uone idadi ya Cyber ulizonazo unabonyeza hapa kwenye max. Okay. Tuna Cyber 40, yes. Hizi ndo tulizonazo. Kwa hiyo hizi ndo unaweza ukaziuza. Sasa kwanza nikumbushe kitu. Unaweza ukapunguza, unaweza ukaamua labda ngoja niuze Cyber ngapi? Cyber 8. Yes. Kama kawaida utabonyeza hiki kiulizo ili kuona kwamba hizo Cyber 8 ukiziuza utapata Pi ngapi. Yes. Tuangalie. Yes, kwa hizi Cyber 8 ukiziuza maana yake utambulia Pi ngapi? Utambulia Pi 1.07. Sasa ngoja nifafanue kitu. Kuna concept moja ambayo waga watu wanachanganya. Unapokuwa unataka useli hizi token zote, kwa mfano ukibonyeza, huwaga tunabonyeza max kama nataka uuze zote, tunabonyeza max. Pia hata kama ukitaka tena ubai tena zote tunabonyeza max. Sasa hapa angalia kitu hapa. Ukisema uje ubonyeze hapa itakukatalia, kwa sababu kabla hujauza hizi zote inabidi uhakikishe umetoa ile 0.01 Pi kwa ajili ya fee. Kumbuka kila muamala kuna fee. Kwa sasa ukiuza zote haiwezi kukubalia mpaka utoe 0.01 Pi. Kwa hiyo sasa kabla ya kubonyeza max, kama nataka uze zote hakikisha chukua hii Pi 5.2993344. Baada ya hapo utatoa na 0 na Pi 0.01. Yes, sasa hapa utakalkulate. Ngoja tukalkulate tuone tutapata ngapi. Haya sasa, kwa hiyo sasa ukichukua hii Pi 5.2 na point point ukatoa na Pi 0.01 ile ya fee, kumbuka kuna ile makato. Kama unauza zote kumbuka kuna makato. Manake utabakiwa na Pi, ngoja sasa hapa nifute. Utabakiwa na Pi 5, utabakiwa na Pi 5.2 8933444. Hiki ndio kiwango cha Pi ambacho utabaki nacho hiki hapa. Ukishatoa ile ya makato ile 0.01 Pi. Baada ya hapo sasa utakuja kwanza kuifuta ile 40 iondoke kabisa kwanza, hii utaifuta kwanza. Sorry kidogo. Yes, kwa hiyo utakuja tu kuifuta. Ukishaifuta sasa unakuja sasa kubonyeza hiki kiulizo kwamba nikiuza hizi, maana baada ya kutoa sasa ile 0.01 makato, je, natakuwa niuze Cyber ngapi? Utabonyeza hapo. Yes, tusubiri kidogo itatuonyesha. I say hapo naona imeshuka thamani. Naona imeshuka thamani. Ndio maana nakupa imefifia. Ukiona hapa imefifia ujue hii imeshuka thamani. Kumbuka hii sasa hivi imenani imepanda kidogo. Hebu ngoja tuone kwanza. Kumbuka hizi token zina tabia ya kupanda na kushuka. Kwa hiyo hapa japo kupunguza kidogo hapa. Yes. Kwa sasa baada ya hapo sasa utakuja sasa kuziuza hizi Cyber zako kama kawaida. Utakuja kubonyeza hapa kwenye preview hapa na utakuja kubonyeza hapa kwenye confirm, unabonyeza tu kama hivi. Yes, nimekwisha fanikiwa. Sasa kwa kweli jameni, hapa mazoezi yanahitajika. Hili zoezi ni gumu, sio jepesi kama hivyo. Kwa hiyo labda utakuja tu kuconfirm hapa. Sasa mimi niishie hapa jameni, hapa tu ni mazoezi ndio yanahitajika hapa.